Ken, are you sure about this farm?
Trust me, the project will do well in this place. You really thought people of Kericho will give you their land?
Mochi will take good care of the residents. Start organizing the boys to start digging. Okay?
Okay.
Ona makambo e, ona makambo e, ona makambo e. Ngai na makambo e, munu para kile bachuli ba lutua, lutua, lutua unu wek lueng, lutua unu wek lueng. Ona makambo e, yeah.
Na maziwa leo ni fresh sana, utaipenda.
Mbona Kim leo umechelewa sana hivyo?
Aki pole customer wangu. Leo niliamka kuchelewa, but so wazungu wanasema better late than never.
Lakini mambivoka mapema.
Mboya muno.
Kim. Yaani unachelewesha customer sana unakujia maziwa huku.
Niko ya kawaida.
Leo niekea 50 bob, niko peke yangu.
Si ama acha nikuongezee.
Hapana, utaangusha biashara. Shika. Asante.
Kim, tuchangamke tupeleke hii mali bana.
What's the problem?
Ona makambo e, ona makambo e, ona makambo e. Ngai na makambo e, munu para kile bachuli ba lutua.
Kim, uko chini tuliza ngapi? Kim, nimba.
If only I was there on that day, my father wouldn't have died. I just wish.
Kim, kindly forget about the past. Huh? Forget about the past. Huh? Focus on your future. So, our tomorrow is planned.
Okay, ni sawa. By the way, Moral niambia niende kwake leo usiku. Sijamipanga.
Bro, wataka kurudi huko tena? Bora tu usinipigie simu niambie ati Dante, oya nimeshikwa. Bora tu.
Naona umeshiba miwa ukanianza, si ndio?
Pia nyewe mko hapo, mtaniambia tu.
I need you to work effectively. I need that land tilled in 2 weeks' time.
Nabo okonegena.
What has he said?
Abanto ba Nairobi motakeire monyore abanto ba Gusii, banyore bakobaegeria eruga ya ekegusii.
Everything is just fine, as they have promised. They are just asking for their first installment.
Can I get your number so that I can send the money?
Ni 07 77 07 42.
Okay. Now this is coming. Make me happy.
Tell you something.
Sure, bro. Usinishike simu tafadhali. Hello. Uko sure?
Nini mbaya, Kim? Kim.
Bro yako anakuja.
Kim. So you just sleep here like yesterday. He won't know at all.
Kwani umechizi? Jana na juzi ya kuwa ng'ombe zangu zimelala nje jana.
He could not wait for me to tell him. What will I do now? What will Ken say when he knows? God, I'm dead.
Alafu Kim, na kama hiyo kitu alikuwa akwambie ni kitu important kwenyu.
Nako nilikuwa nataka nilale huko alafu nishikwe. Alafu unajua ndugu yake mkubwa angenikata kichwa. Unajua hivyo? Alafu ni dedi alafu furahie, si ndio?
Bana, si hivyo.
Ah, bana acha bana.
Okay, tunaanza kuchukua pesa wapi?
Fanyaje? Peleke phone kwa charge hapo kwa Nyabuto, then tutajua vile tutafanya. Semaje?
Nyabuto. Sawa, nenda.
Station.
Hata usiwashe leo sitapanda.
Oya, nimeambiwa nikuchukue na brother yako leo, yeye ndiye atalipa.
Lero yaya.
Unasikia? Kim.
Nini?
Ona.
Nini?
That lady. Acha nikwambie. Ha? Umesikia kuhusu hiyo kampuni hiyo inayojengwa huku?
Nani ajui? See, they are working with Ken.
Kim. I'm seeing something fishy. Unaona kutoka babako akufe. Mwenye alikuwa chief. Simwamini ule msichana.
Baba yangu aliuliwa na wezi ile time ya harvesting. Na sijui mbona unarudisha mambo ya jana. Na isitoshe, Rose is hana hatia. She's investing on people like us.
Kim. Utakuja kuniambia? Ha? Huyu dem anakaa something cool. But so dangerous.
Twende tukauze maziwa.
Utakuja kuniambia?
Tupate pesa pia sisi tufungue kampuni yetu.
Wewe endelea kujoke tu.
I hope your little brother is not at home. I hate his drama.
Relax.
I'm already home. Which dramas are you talking about, Rose? Pure truth. Stay out of our lands. We can plan and harvest without you. Go to the city. I know all your plans.
Ryan, watch your tongue.
I hate you. Soon Makutano village will know about you.
Go back to your room at once.
Rose, I'm sorry. Don't worry. I'll talk to him. I'm going to talk to him. I'm sorry, Rose. Welcome. Can I talk to you?
If you are here to talk about it, then you should leave.
Are you sure?
I love this place. It's so fertile and substance will spread well from this side. And the government can never get rid of us from this side.
So, what's next?
The chief is not signing us off, but I'm taking care of it. I'm going Kodelo.
Okay. I'm sending contact details for a guy called Ken. The parent resides here in the US.
Thank you.
Ken is digging a known hole. Makutano people have to know about what happened.
Are you sure?
I am sure about what I'm saying.
Ryan, leave it to me. I think I know what to do. Okay?
But
Just leave it to me.
Siamini nimepeana shamba langu.
Tumekulipa 50,000. Uko na wasiwasi gani? Tembea tembea tao na uanze ile biashara yako na utakuwa milionea.
Enyewe.
Na uko na mashamba fiti.
By the way, Kim, ushaika hivi ukafika kutafuta job? Juu mi naona juu wewe ulifanya economics, uende ujaribu kazi kwa nini huko hii kampuni ya nani?
Moti.
Ya Moti.
Bedhe, uko na idea? Kumbe hadi unaweza fikiria. Hadi niko nafikiria hivyo tu vile uko nafikiria. Then next week nita drop letter zangu. First, si tuende phone hapa kwa Nyabuto.
Haya, by the way tulikuwa tumepeleka.
Obviously saa hizi Mora shantafuta. Shantafuta.
Kim. Na si basi umuoe mkae na yeye hapa huku ukimwona hapa. Sasa kazi za kuacha vitu kama hizi huku.
Wewe si tafuta wangu.
That is a dangerous statement, Ryan. Why say that?
She commanded them to take care of him. And you know Chief was Kim's father, your boyfriend. Do you think this is not weird for the body to be found 3 days later?
I'm trying to connect your theory. But meanwhile, allow me to follow up. Just keep shut as we try to find out. Sawa. Before any of us lands in trouble, please, Ryan.
Okay, sawa.
It's okay.
Have a great day.
Same.
Karibuni sana wakuu.
Updates.
Tumepata shamba 7 na 4 sasa zinalimwa. We are on track.
What of shamba yule chief?
Tunashughulikia. Acha tension ishuke before we dive in. Sasa tuko fiti.
Sawa.
Nitakutumia. Kazi safi. When we are open, you will celebrate.
Simwache niwapeleke kwa mashamba zingine.
Ah, niaje Mama Stella?
Poa sana, nikusaidiaje?
Nikati avocado.
Na leo sijabeba kisu, naweza kukufungia tu.
Ah, haina shida.
Na mbona leo mkuniletea maziwa?
Ilisha mapema lakini kesho I promise utapata. Mama Stella, inawezekana wewe ndio unajua watu wa kijiji huko.
Unaweza kuwa unajua Nyabuto, Ken na ule mwanamke?
We, usiniekelee mambo sijui. Mimi si mbea.
Mama Stella.
Mimi sijui. Lakini Nyabuto anataka kuniuzia shamba yangu kwa huyo investor 40,000. Nitafungua biashara kubwa.
Oh, we? Sawa, asante.
Sawa.
Ah, baadaye.
Kama.
Yo Kim.
Ryan, kumbe ni wewe. Sema.
Kwani ulikuwa unanyonga ama mbona una sweat hivyo?
Wewe acha bana, nilikuwa napiga shawa.
Eh.
Si karibu.
Eh, sawa sawa.
Tuingie base.
Na hii weather mamuri wanapiga shawa.
Lazima tu unajua.
Unafunga nini na hakuna kitu msana anaweza kuibia?
Wewe tulia. Niambie. Shule imekuaje?
Ah, shule iko tu poa. Ndio kuna kitu nataka nikwambie.
I hope uniombi pesa Ryan eh. Saizi. Eh. Eh.
Niajeni.
Oh. Fiti fiti pia.
Do you trust mama? Tunaweza ongelea mbali kidogo.
Yeah, namtrust. Ni bro wangu. So, usiogope, nothing to worry.
Sawa Kim. But nobody should know this until we figure out the truth.
Umeanza kunishtua Ryan. Kuhusu nini?
But najua. Najua wenye walimuua.
Kuwa nani?
Babako.
Oh.
Michuzi ya dunia, unisalimie nyasi, unisalimie kabila. Pale tulipofika kuliko tunaenda, tulipata shida, tulipataga mateso, hata sisi wote tukilia machozi, machozi ya nyasi, machozi ya dunia, unisalimie,
Na sense kila kitu yuko sawa. Unajua hao wasi?
Yeah, like they are connected to Rose, the new lady in the village, like I had told you.
Hai. Bado sielewi. Hmm? Nimekuwa nikimonitor hao wasi for a while. Na naona tunahitaji strong evidence. Kim. Kim. Kim.
unisalimie, salimie, unisalimie, salimie.
We have two major problems, actually. We are the tunnel we're building and the waste.
What about it?
We'll have to retrench it through the village river, and the tunnel would have passed through the late chief's farm. That is, if you want to build the factory here.
Kuna kijana hapo hawezi kubali kupitia hapo.
Listen here, Steve. Focus on your job. Nyabuto, is that your name?
Yes, madam.
Take care of that farm and take the boy away. We have full rights on everything 5 miles that direction. Okay?
Okay, madam. Kazi safi.
Yeah. Kim. Yeye ndo engineer na ako na contract ya moti. Okay. Sawa, nakuja.
Who gave you permission to get into my things?
Does he know?
I don't know what I will do with this pregnancy.
Don't even think what to do with it. Remember, I want to be an uncle, right?
What about Mom and Dad?
Sister, Dad and Mom live abroad. They once come 2 years. Plus, you're not underage. Ken will understand.
I love you, bro. You're so smart.
Take care.
Unaenda wapi?
To stop Moti.
Ona makambo e, ona makambo e, ona
Aya, mchukue. Nitarudi baadaye.
Wakire.
Wakire, we are, how are you?
I'm fine. Can you talk?
Okay.
Okay.
Karibu. Niambie sasa, nyumbani kuko vipi?
Kwa salama, tunashukuru Mungu.
Pewe sifa na ufalme wake milele. Nimejaribu kufuatilia kesi ya wazazi wako lakini bado sijafanikiwa.
Ndio maana niko hapa.
Nakusikiliza.
Nadhani nimepata aliyehusika na yuko hapa hapa kijijini. Naomba tuambatane na wewe Bwana Robert, twende tafadhali.
Phase 1 is almost done. We have acquired 15 pieces of land. We need to invest more. Where's your sister and your annoying brother?
I guess they're in the market.
Okay. And where's Steve? Kenyans. Kenyans are so poor in time management.
Relax, he'll be here soon.
They're sending 1.5 million land acquisition next month. I should be gone for another task in Baringo.
And can I join you?
No. You'll be in charge of this area after phase 4. We need to complete it in 3 weeks.
Okay, welcome for breakfast.
Wait, why is it tied?
That's why I need your help, Mr. Robert.
Which kind of help?
Bwana Robert, kuna watu kwa hiki kijiji wanaofikiria hiki kijiji ni chao. Moti ni scam. Na hadi mababu wetu wanashangaa nini tunafanyia mashamba yao.
Make me understand this. Since he's not from this village.
Ryan, sumweleze.
Bwana Robert, have a seat. Who is Moti?
Huu sign hapa na hapa. Pata pesa mingi sana.
They're using Nyabuto to go around the village, manipulating them with little tokens.
Hii ni pesa. Okay. Yeah. Sawa.
And then they take the title deeds to my brother, Ken, who gives it to the new lady in town.
We should be leaving.
Yeah, we should be going.
Hawa mafala wametuona wajinga sana Bwana Robert. Unajua Principal John Kwamboka anapewa transfer juu shamba ya shule inataka kupigwa bei. Kijiji yetu haiwezi mezwa na hizi shughuli. Kidonda lazima kitibiwe kabla hakijaambukizwa Bwana Robert.
What do you know?
I know nothing. I know nothing, I swear. I was just called in to lay down the foundations of the plan.
Mbona watupima ghasia hii? Ha? Mbona tudunga sindano kwa haga?
I know nothing, I swear.
Relax. I'm not believing any one of you at the moment. But the evidence given out is enough.
Will you help us find out what is happening in Moti?
Yes, I will.
You can leave now.
Why are we freedom?
Relax. The law can punish you. Meanwhile, we're watching you.
We're watching you.
So, Bwana Chief.
Kama venye nimekuwa nikikuelezea, utusaidie kupata hii shamba ya shule. Na tafadhali fukuza huyu kijana wa chief kwa hii kijiji.
Our initiative is simple. We want to buy the whole land, having it for tea plantation. Getting 3/4 of yours will do us good. Look at the scale of job employment and the rewards that come with it. This will do you good. You helped us with the chief's issue. Now help us get the land from the sun. Kindly.
You can count on me for the village.
For the village.
Kim, everything will be okay.
Who should I believe? There's nothing to believe. I hope Mr. Robert was right. I think I'll go with Ryan's idea. Tomorrow we march.
Kim.
They have to stop this nonsense.
Kim, I'm pregnant.
I'm going to be a father. And why didn't you tell me earlier?
I tried a few days ago.
Hope you're coming. Substance has to do well.
I am on my way. Will be there by noon tomorrow.
Okay, was the operation in Makueni a success?
Yes. Let's talk tomorrow.
Okay, good night. Please, never do that again.
Yes.
Tunaweza ingia ndani?
You can talk outside here.
Okay. Nimesikia unafuatilia kesi ya Baba Kim. Tafadhali mzee, achana nayo.
I'm an elder of this village, and it's my duty to take care of the village.
And I'm the assistant chief.
Nomadic people are not mad, and pastoralists are not looters. Who are you?
Oh my God, Hi.
Hello.
I missed you.
Hi. I missed you too. Imagine where I parked my car, 20 kilometers away. Hey, look at me. I look like a country girl.
Don't worry, please. After a fine bath will be fine.
Anyways.
Oh, okay. Ken, Terry, Terry, Ken.
I know. Welcome. The assistant chief is about to address the villagers. We should be there in 30 minutes time. So hurry.
Sikizeni. Acheni niwaambie. Sikizeni. Hawa watu wamekuja kutuhangaisha na kutupokonya mashamba yetu. Unaona?
Sawa.
Na baadhi ya wanakijiji na familia zetu wamehamia pahali kusikojulikana. Miaka 10 ijayo, mahali tunapoita kijiji ama place tunaishi hapata kuwa petu tena.
Tunatoka wapi?
Twendeni kwa chief.
Dante, nini inaendelea hapa?
Wako wapi hao mafalo wenye wamekuja kutunyanyasa hapa kijijini mwetu?
Oh, mmekuja mkutano? Hakuja kuwa na mkutano?
Ati?
Mipango yenu imetumbukia chunguni.
Kwanza wewe mama mboga, umeuza shamba lako ili uongeze kibanda yako pale. Acheni twendeni, achaneni na huyu.
Ah, vijana. Si nguvu yote mnafaa kwenda kutafuta kazi huko Moti.
Si nilidhani wewe ni mwenzetu.
Pesa haina urafiki. Na kwanza wewe si unapaswa kuwa shule.
Sasa mambo ya shule na shamba zimetokea wapi? Na mlichukua shamba la shule?
Na unajua tu vizuri waliua babangu, your chief. And as you know very well, he was ready and dedicated to die for this land hapa hivi. Unajua? Kama vile unajua, we are the best harvesters and investors of cash crop hapa hivi.
Kwanza huyu Nyabuto ndo anachangia shamba zetu zikauzwe.
Huyu. We are ready to fight for our tomorrow. Unasikia?
That was a good speech.
Don't worry. When I'm officially appointed as the chief, you will celebrate.
Terry, take us through the plan.
I'm Terry. I'm the contract manager at Moti. I'm responsible in overseeing the last phase of our project a success. Now, Chief, we need to find a way to get the targeted number of lands in our drawing book.
Sure.
Our Toto thinks they will take you guys down.
Which kids?
Your brother and his friends.
What?
There was a demo at the market.
Can you take care of this before it's too late?
I will. Just relax.
Terry, continue.
Okay, as I was saying.
If you continue this way, you're going to get yourself arrested.
I told you to leave it to me, please.
We needed to raise a voice.
Ryan, you're speaking too much. The wise watch.
And what is he doing here?
I have enough evidence tabled about them. And you know what? The media is on its way here. Tafurahia.
I told you I'm going to deal with it, young man.
And is my father's death going to be avenged?
Everything will be okay in a few days coming.
Okay. Thank you. And in case of anything, just update us.
Okay.
Kindly, brothers, we need harmony in this village. Do not stop until it is done.
Kim.
Huh. Who is she? She's the mad woman.
Of Mr. Robert and his wife. Rumors have it that she speaks wisdom and foresees the future. And she aspired to be a prophetess, but cut short when all her clan members died when she was 9.
Unamaanisha nini? Welcome to Makutano Village, kijana.
Makutano, twende.
Tembea msee.
I need a cup of tea. Hello. I'm Mr. Robert. I have a story that will interest you here at Makutano Village in Kisii County. Yes. There's something fishy going on here in our village. People are really losing their lands. Okay. I'll be the next chief of this village. Thank you for the cup of tea.
You're welcome.
Where's this stupid last born? I'm asking you.
I don't know.
Hey, what's wrong?
Nobody's worried about me. Nobody talks to me nowadays. I'm just a maid here. You guys fight out and forget that you have a pregnant sister.
Pregnant?
Yes. Do you guys even care about me? I wish Dad was still around. I wish Dad was still around. Ken, you're the big bro. Kindly show me some love.
Hello.
Oh, hello.
How are you doing?
I'm good. Hope it's Mr. Robert, right?
Yeah, welcome.
Thank you. Hope it's a sure deal.
Sure. You can now go.
Nasikia ulienda kwa Robert. Ulienda kufanya nini huko?
Wewe unajua vitu zinaendelea kwa kijiji. Unajua hata ungetaka yote unaitisha hapa kwanza.
Kijana, mind your own business.
Unajua tuko hapa kusaidiana. You help me, you help you. Eh? Give me the documents in fact zenye Rose alikupea.
I'm the one in charge here. So, respect.
Hey, Madam Assistant Chief utanihitaji.
Na kungoja.
Continue.
They are taking away our lands. We protested, but the big fish in this village stopped us. Kindly, we need support to stop such.
Who are they, if I may ask?
The assistant chief, Nyabuto, wote wako frontline Hiyo task.
How certain are you it's them?
I have the evidence.
Please, have a seat. Your name?
I am Stephen Kagwe, the front project supervisor of the project Moti, and it is clear that a lot is going on here without the consent of people.
Ona makambo e, ona makambo e, ona makambo e. Ngai na makambo e, unu para kile bachuli ba lutua, lutua, lutua unu wek lueng, lutua unu wek lueng. Ona makambo e, yeah. Ngai na makambo e, yeah. Ona makambo e, yeah. Ngai na makambo e, unu para kile bachuli ba. Ona makambo e, ngai na makambo e, songi songi bandeko e, ngai na makambo e, yeah. Ona makambo e, unu para kile bachuli ba lutua, lutua,